Kama wewe.
Kiongozi kama wewe Bwana,
Ni nani kama wewe?
nyakati zote.
Nani kama wewe?
Tumainiwa nyakati zote.
Nani kama wewe?
Kama wewe.
Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe.
Jina la Bwana wa majeshi libarikiwe sana. Tulikuwa na muda tu mfupi wa neno, sababu ya muda wetu pia umesonga. Mwendelezo wa somo letu la asubuhi ambalo linahusu neno linatuongoza kujua tusikubali nini. Amina. Tuliangalia asubuhi kwamba neno linatuongoza ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukikubali, sio kila kitu ambacho tunatakiwa tukikubali. Na kuongeza sauti kidogo iwe juu katika maisha yetu, kwamba kuna mambo yanaweza kaonekana ni mazuri, yenye mvuto, yenye ushawishi, yenye faida ya muda mfupi, lakini mwisho, nyuma yake, mwisho wa kila jambo unakuwa umejaa sumu za kiroho ambazo unakuja kuharibu maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo tukasema kwamba sio kila kitu ambacho kinatakiwa kiwe kikubalike, hata kama ni kizuri, bali kinatakiwa kipime kwa namna ya neno la Mungu. Na tukaangalia pale kwamba tunatakiwa kuwa na ule upendo wa kukubali, lakini pia tuwe na utambuzi wa kujua kulingana na neno la Mungu. Utambuzi maana yake ni neno la Mungu, ile hekima ya kujua nini tukubali na nini tusikubali. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia mambo ambayo neno linatusaidia kukataa. Tumejifunza asubuhi, tukasoma lile andiko la waraka kwanza wa Yohana na ile sura ya 4 mstari wa kwanza ambayo inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hiyo haturuhusiwi kuamini kwa kila jambo, hata kama linakuja kwa jina la kiroho, hata kama linakuja kwa sura ya kibiblia, lakini nataka tuzijaribu. Nini? Lazima tuwe na ule utambuzi wa kiroho. Hatuwezi kuruhusiwa kukubali kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukaangalia Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 21 na 22, tukaona jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Kwa hiyo Biblia haitufundishi kuwakataa watu, bali inatufundisha kuweza kuchunguza neno la Mungu kwa umakini, kwa moyo wa utii na unyenyekevu, ili tuweze kujua nini cha kukubali na nini cha kutokubali. Na tuangalie mambo ambayo neno linatusaidia kukataa. Mambo gani ambayo neno la Mungu linatusaidia kukataa? Kwa jinsi hiyo, ndio maana tunakuwa tunashinda vita vya kiroho. Kumbuka tuko katika msingi wa pili, umekuwa ni mrefu kidogo na tutaendelea kujifunza. Hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, kwa sababu huu ndio msingi tunaweza kutembea nao. Utatupa namna sasa ya kuanza kusoma neno la Mungu liingie ndani yetu, tupate maarifa, na tukipata maarifa maana tunaendelea kuwa wazima kiroho. Hatuwezi kupelekwa na upepo huku na kule, kwa sababu pia tunaendelea kumjua Mungu. Mambo ambayo neno linatusaidia kukataa, kuyakataa. Si kila mambo yote tunatakiwa tuyakatae. Jambo la kwanza ni mafundisho ya uongo. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tuyakatae ni mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo yanaweza kutumia Biblia. Mafundisho ya uongo yanaweza kutumia jina la Yesu.
Mafundisho ya uongo yanaweza kaja na lugha ya rohoni unaoijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya uongo, lakini nyuma yake yana tabia ya kupindisha tabia ya Kristo, yana tabia ya kupindisha, ya kupotosha ile neno la Mungu, yana tabia ya kupotosha juu tuna tabia ya Kristo, neno la Mungu, na kupindisha. Ndio unaweza kuona mtu anasema hamna utakatifu siku hizi, haiwezekani kuishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo kunakuwa kuna mafundisho yanayoondoa ule usafi na tabia halisi ya Mungu. Mafundisho ya uongo yanatumia Biblia kama wanavyotumia Biblia. Yanaweza akaja na sura, lakini tutayajuaje? Lengo lake ndani yake ni kupotosha tabia ya Kristo. Tabia ya Kristo ni yale matunda ya Roho ambayo tunayaona: uaminifu, utu wema, kiasi. Kuna ile tabia pale ukiziona matunda ya Roho, ukiangalia Roho Mtakatifu, ukiangalia yale. Sasa neno la Mungu, mafundisho ya uongo yana tabia nyuma yake, hata kama yanatumia Biblia, yanatumia maneno, yanatumia jina la Yesu, lakini nyuma yake unakuta tabia ya Kristo inapindishwa. Maisha ya utakatifu yanapindishwa, yanalegezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Kristo linapindishwa, linapotoshwa. Tunaweza pengine ukombozi nalo linapotoshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo hayaangalii, yanaweza katolewa na mtu yoyote. Hatukubali mafundisho kwa sababu huyo mtu aliyehubiri ni mtu ambaye ni mashuhuri sana. Hatukubali mahubiri kwa sababu anayatoa ana ushawishi wa namna ya ajabu. Hatuyakubali mahubiri kwa sababu anayatoa ana ujasiri mbele za watu. Hatuyakubali mahubiri kwa sababu anayatoa anaweza kufanya ishara na ajabu za kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho yote yanakuja kupotosha tabia ya Kristo, yanapotosha hali ya utakatifu. Mafundisho yanapotosha kazi ya ukombozi hapa duniani, yanapotosha juu ya habari ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Biblia inasema kwamba lazima tuyakatae, tunayakataa hata kama yamehubiriwa na mtu wa namna yoyote yule. Matendo 17 mstari wa 17 11, Paulo anaeleza watu hao walikuwa waungwana. Watu gani hao? Watu gani? Alipoenda Thesalonike akafika Beroya. Sasa ndo anaanza kueleza Beroya ilikuwa ni kijiji, ni eneo lilikuwa linaitwa Beroya. Kulikuwa pia kuna eneo linaitwa Thesalonike. Anasema wale watu wa Thesalonike walikuwa na tabia tofauti. Walikuwa ni watu ambao wakihubiriwa neno hawaendi kuchunguza maandiko. Walikuwa wanaweza kukubali kila kitu, hata kama ni mafundisho ya uongo. Wao ilikuwa ni rahisi kudanganyika. Lakini hawa watu wa Beroya sasa, Paulo anatueleza kwamba walipofika kwao waliwaona ni watu ambao walikuwa wakipenda kwanza neno la Mungu, la pili walipenda kujifunza, la tatu walikuwa wakiyachunguza maandiko kila siku. Hakuna siku ambayo imepita wasiyachunguze maandiko na kuona yale mambo yanayohubiriwa kama ndivyo au sivyo. Sasa katika hii Matendo ya Mitume 17:11 anasema watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo au la. Kila andiko ambalo mafundisho yanayotoka lazima tuyapime. Tunachokisikia, tunachokitazama, tunasikia neno la Mungu hapa, tunasikia kwenye television, tunasikia kwenye redio, tunasikiliza, tunasikia hata nje. Kwa hiyo ni lazima pia tuweze kuweza kuyaangalia na kuyalinganisha yale mafundisho tunayosikia, si tu kwa mstari mmoja, lakini kwa maandiko ya neno la Mungu. Sasa kama hatusomi neno la Mungu, utawezaje kuyalinganisha maneno ya Mungu? Jambo linatoka kama nyuma yake kuna nia ya kupotosha. Kwa lazima pia tuwe na ule utaratibu kama watu hawa wa Beroya ambao walikuwa Na utaratibu wa kuyachunguza maandiko kila siku, waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Mnachunguza nini? Tunachunguza pia kama mafundisho na maneno yanayotoka pale yanamuinua Kristo au yanamuinua mwanadamu. Yakimuinua Kristo, ndio hayo ni mafundisho ya ukweli. Lakini yakianza ndani yake, ukiona kuna namna fulani yanaanza kumshusha Kristo na kumuinua mwanadamu, hayo jua ni mafundisho ya uongo, yatolewe na mtu yoyote. Maana Paulo anasema iwe miongoni mwetu sisi, iwe ni mimi au mtu yoyote, anataja pale mitume wa kila namna au ni kiumbe chochote atachokuja kuongea maneno ambayo yataondoa msingi wa yale tunayohubiri, huyo mtu na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali Paulo alisisitiza sana katika kufundisha usiku na mchana. Watu wako katika hali ya ulimwengu wa siri wa kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanabaki kuwa watu wa kawaida kabisa, wasiompenda Mungu lakini wako kanisani, wasiompenda Mungu lakini wanaomba, wasiofuata masharti ya Mungu wanasema wanampenda lakini na mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mpango na mkakati maalum. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yoyote ya yale yanayomfuata ambayo sio ya uongo lazima yawe yanatupelekea kwenye toba, yanatupelekea kwenye utakatifu, yanapelekea katika kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na fundisho yoyote ambayo yanakutoa kwenye toba, yanakutoa kwenye utakatifu, alafu inabaki kuwa kawaida kwamba utakatifu sio kiini, hayo mafundisho yanataka kukataliwa kwa nguvu zote, kwa sababu yanakupeleka jehanamu. Hauwezi kwenda mbinguni. Biblia inasema kule hakuna kinyonge. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa na huo. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa 14. Atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya uongo ni nini? Tukipita hata katika sehemu nyingi, mafundisho yanahalalisha dhambi. Kulewa ni lazima. Yako mambo mengi na mafundisho mengine ambayo yanayohalalisha au yanayoidhinisha kuweza kununua baraka za Mungu. Baraka hazinunuliwi. Baraka za Mungu hata zije na lugha takatifu ya kila namna. Mafundisho yoyote yale ambayo yanayohalalisha kutenda dhambi, lakini pia yanayopelekea au kuvutia kuweza kununua baraka za Mungu, hayo yanaitwa mafundisho ya uongo, hata yatolewe na mtu yoyote katika lugha yoyote. Bwana Yesu mwenyewe aliwaambia, mmepewa bure, toeni bure. Kwa nini alisema hivyo? Kwa nini alisema hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mafundisho ya uongo tutayatambua. La kwanza, je, mafundisho yanapelekea kumuinua Kristo, yanamuinua mwanadamu? Mhubiri anapokuwa anahubiri pale, lengo lake ni nini? Kumuinua Kristo au yanamuinua yeye? Yanamshusha Kristo chini. Hilo la kwanza. La pili, je, mafundisho haya yanapelekea kwenye toba, utakatifu na maisha ya kumpendeza Mungu, au yanakutoa kwenye toba, yanakutoa kwenye maisha ya utakatifu? Je, hayo mafundisho yanahalalisha dhambi? Dhambi inaonekana ya kawaida. Je, yanapelekea kwenye kununua baraka, kama baraka za Mungu zinauzwa? Tumeona maeneo mengi unakuta maji yanauzwa. Mpaka kwingine kuna vituo kabisa vipo vya kununua maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sisemi namna hiyo, lakini mambo haya yapo. Haleluya. Niko hivi. Naona maji. Maji. Yaani maji yakiwa na nguvu za Mungu, haina maana hizo nguvu sio za Mungu. Yaani naweza nikachukua hayo maji nikayaombea katika jina la Yesu, kwa sababu ni imani tu ya kwako ulionayo.
Ndio inaofanya kazi na kuunganisha nguvu za Mungu. Maji katika jina la Yesu, geuka kuwa mtumishi wa Bwana kuanzia sasa. Beba nguvu za Mungu. Amina. Kwa hiyo yale maji yatakapotumiwa kwa mtu yeyote yatakuwa yamebeba zile nguvu za Mungu. Lakini lengo ni nini? Amina, mtu wa Mungu. Sasa kama tunafika hatua kwamba kuna kitu fulani cha lengo cha kupata kitu, ndio maana tunabadilishana zile baraka. Kumbe lengo na kusudi la Yesu kuja ni kwamba tupelekee toba, tupelekee maisha ya utakatifu, mabadiliko ndani ya maisha yetu, tupelekee maisha ya ushirika naye. Hiyo ndio kiini. Ndio maana sehemu yote alipo asema, hubirini, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni na kumwamini Yesu. Ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni. Kwa nini? Toba. La pili, kumwamini ili uwe na ushirika naye. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo sasa tutayatambua mafundisho ya uongo kwa mambo hayo. Je, yanamuinua Kristo? Unaona tu mtumishi yupo, unaona muujiza imetendeka, hiyo hata miujiza ya kila namna, lakini ndani yake unaona Yesu atukuzwe, apewe utukufu, anapewa mwanadamu, na unaona mwanadamu anazipokea zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba hayo ni mafundisho ya nini? Tayari neno la Mungu linakataa. Mungu hawezi kuwa sehemu ambako mtu anaabudiwa, anainuliwa kuliko yeye. Mtu anatakiwa ashuke sana, Mungu hainuliwe. Na ndio maana Yohana akasema, mimi siwezi hata kushika, sistahili. Anasema hata kuwa mtumwa tu kubeba viatu vile na kufunga kamba, sistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sistahili kufunga kamba za gadamu, sistahili. Yohana ambaye alitoka kwa Mungu, alitokea mtu atokaye kwa Mungu, anaitwa jina lake Yohana, alitoka kwa Mungu moja kwa moja, lakini akasema mimi sistahili. Yeye iwe mtumishi wa Mungu tu, unachukua nafasi ya Mungu. Yeye alisema sistahili hata kufunga kamba. Lazima iweze kumuinua. Huduma yoyote lazima iweze kumuinua. Wewe ni mwimbaji, muinue Kristo, shuka wewe. Wewe ni mwinjilisti, muinue Kristo, shuka wewe. Nimefurahi sana watumishi wa Mungu wanasema watahubiri Injili pasipo malipo, japokuwa kuna njia fulani injili gharama, basi tunaambia watu kuelekea tuchangie, lakini si kusababisha kwa namna ya kupata faida. Amina. Mungu akitaka kuinua, Mungu atakuinua tu kwa wakati ambao amejihakikishia na kupima katika majaribu mengi ya vipimo vya kila namna. Ikifika hatua Mungu anaweza akainua hata mtu ambaye si Mkristo kuja kukubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakataa mafundisho yanayohalalisha dhambi au kununua baraka za Mungu. Lakini ushauri unaopingana mapenzi ya Mungu. Ushauri wote unaweza ukatoka, anaweza kuwa ni rafiki yako wa karibu, ndugu yako, mpendwa mwenzako, hata kama ni mtu ambaye ana cheo kikubwa katika namna au linki aina yoyote. Sasa ushauri huko wa namna nyingi. Kuna ushauri ambao unatupelekea sasa kwenda kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna labda ni hujapata kazi au wadada, amina, hujapata kazi, umekwenda sehemu umetangaza nafasi ya kazi, na wewe umemaliza chuo au pengine umefika katika level yoyote ulionayo, kuna sehemu umetangaza nafasi za kazi na wewe unaitaka hiyo kazi, afu anakuja yule bosi pale anakuambia ufanye kitu fulani ambacho kinapelekea kumdhalilisha na kuondoa ushirika wako na Mungu ili upate kazi. Anakushawishi.
Fulani ambacho si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushauri wowote ule unatolewa kwa namna yote ile, lazima tukatae. Maana Mithali 14:12, Mithali 14:12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Lakini lingine ni urafiki unaoharibu tabia. Ukatoka kwenye mambo gani tuyakatae? Urafiki unaoharibu tabia. Si kila anayekukaribia wewe ni lazima umpe nafasi ya kuathiri moyo wako. Si kila unaokutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wengine ambao wakija ukiambatana nao, tabia yako inaanza kubadilika, mwelekeo wako unaanza kubadilika. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda maombi, ghafla unashangaa unaanza kupunguza maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na ile mstari wa 33 inasemaje? Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Neno halituambii kuwachukia watu, lakini inatuonyesha namna sasa ya kuwa na hekima ya kuweza kuangalia kwamba huyu rafiki niliyokuwa naye, je, ananipeleka kwa Kristo au ananitoa kwa Kristo? Ukaribu nilio nao, kataa kila shinikizo linalokupelekea kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki ambao unakufanya hatua kwa hatua unaacha maombi, unaanza kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Amina. Unakuta hata baadhi ya ukimkuta mtu labda pengine alikuwa ni mwongo, unashangaa uko naye na utaanza kuwa mwongo. Si aidha wewe umbadilishe au wewe ubadilike. Kuna mawili hapo. Ulikuwa mtu anaomba, usipokaa vizuri, wewe utaacha kupunguza kuomba au wewe utaanza kumfuata. Lazima amnaga watu wanaenda njia moja, njia huko na huko. Kwa hiyo lazima uwe upande mmoja. Kwa hiyo tunakataa kila namna, kila urafiki ambao unatupelekea sisi kuweza kuondoka katika kusudi la Mungu. Mazingira yako, mazingira pia yanayokushawishi wewe katika kufanya uzinzi, uasherati, ulevi na mambo mengine yasiyofaa mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna mazingira mengine ukiangalia tu unaona haya mazingira sio sawa, hayajakaa vizuri kwa Mkristo. Amina. Kwa hiyo sasa yote hayo tunayakataa, hatutoi nafasi. Sehemu nyingine anasema kulikuwa kuna watu, Paulo anasema watu walikuwa wametumwa kwa ajili ya kupeleleza uhuru wetu, na sisi hata mara moja hatukuwapa nafasi. Amina. Waliziba kila mianya ambayo ilikuwa inakuja ili wasiweze kuwavuta kutoka katika Kristo. Lakini pia nyingine ni mahusiano yasiyo na utakatifu. Mahusiano yasiyo na utakatifu. Mahusiano yote yote lazima yawe yamewekwa katika heshima, usafi na ukweli katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano ya aina yoyote yanayotaka kuvunja mipaka ya utakatifu. Wako wengi wanakuwa na ile lugha wanaita boyfriend na girlfriend. Nafikiri mmeyasikia haya mambo, mmeyasikia, yamegeuka, yamekuwa maneno ya kawaida. Watu wa Mungu, utakatifu ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hakuna kitu kingine ambacho mwanadamu kitachomfurahisha Mungu na kuwa naye bila utakatifu na usafi wa moyo, usafi wa matendo, maneno na mwenendo. Na ndio maana tunataka kujifunza neno la Mungu zaidi ili tuweze kufanana naye zaidi. Kadri tunavyoendelea kuchukua hatua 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 katika neno la Mungu, tunapiga hatua ya kufanana naye. Hizo upige hatua kufanana naye au urudi nyuma kufanana na shetani. Upige hatua kufanana naye au urudi nyuma ufanane naye, ufanane na shetani. Kwa sisi tunasonga mbele ili tuweze kumfanania zaidi. Tumepewa maisha yetu hapa, Tutaishi siku moja, tutakufa siku moja. Siku moja ndani ya hizi siku ngapi nilikuwa Muhimbili, siku hiyo nimepata nafasi ya kulala kule. Kwa nilipokuwa kule usiku nikatembea tembea, pia namshukuru Mungu, lakini nilipokuwa nimekaa siku hiyo hiyo pembeni, nikawa sio vizuri sana kuweza kutoa, sikutaka kutoa habari ya Muhimbili, lakini nikaona kuna mmoja ameondoka. Ndio watu watahuzunika, lakini wakati wake ambapo Mungu alitaka aondoke umefika. Alikuwa mzima, ghafla akaondoka. Wakati nazunguka zunguka natembea tembea, nikakutana na dada mmoja amekaa analia kwa uchungu sana, anamwambia Yesu, ninaomba umrudishe mwanangu. Yule mama dada alikuwa analia kwa uchungu, hakujali habari za watu. Yesu, ninakuomba, Yesu nakuomba umrudishe mama yangu. Nakuomba tu haya maneno, kwa sababu sikutaka kuyatoa hivi, lakini natoa kwa ajili ya kuweza kufundisha. Amina, mtu wa Mungu. Nikafika eneo lile, nikaenda mara ya kwanza, nikasikia huzuni sana. Na mimi nikapiga magoti pale pale. Nikamwambia Bwana, ninaomba umpokee, naomba umsikie. Inaonekana mama yake alikuwa katika hali ambayo ilikuwa ni ngumu. Narudi tena, nazunguka, nikarudi tena, nikakuta bado hakujali. Nikafika nikamkuta, nikamwambia Bwana, ninaomba umsikie. Nikaenda nikazunguka tena, nikarudi tena, nilipofika ile eneo karibu saa nzima hiyo, nikamwambia Bwana Yesu amekusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahusiano yasiyo na utakatifu yanasababisha hata tunapokuwa tunamuita Bwana asikie. Hawezi kusikia kwa mtu ambaye hana utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma katika Timotheo wa pili 2 na ule mstari wa 22 anasema nini? Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wanaomuita Bwana kwa moyo safi. Pamoja na wao wanaomuita Bwana kwa moyo safi ndio wapatane nao. Amina. Na ndio maana tunatakiwa kufanya uinjilisti mara kwa mara, wakati anazungumza. Jamani, kila siku hebu angalia umemvunia Bwana matunda mangapi? Roho zinaelekea katika upotevuni, watu wanapotea. Hata unapomwambia tu mtu habari njema za ufalme, huyo mtu akainuka akaanza tena safari, alikuwa amekata tamaa, anaweza sikuoneshe kama ameinuka, lakini kuna neno ambalo umelipanda ndani ya huyo mtu. Yule mtu anapoinuka tena na kuanza upya kusonga mbele, alikuwa amedondoka chini, anaanza kunyanyuka. Ni wangapi umewaambia habari za ufalme? Ni wangapi ambao katika kutembea nao Yesu anakuonesha anaweka mzigo, lakini ufanye ndani yako na sikutaka kumwambia yule mtu habari za ufalme, lakini uchukue hatua. Wangapi? Siku nzima tunakutana na watu ambao tunataka tuwaambie habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambao tunataka tuwaambie maneno ambayo ya kuachia moyo wananyuka tena, ambao tunataka tuwaambie na wengine tunataka tuwaombee nazo nguvu. Wangapi? Au tumekuwa kawaida tunakwenda tunaamka, lakini bila kujua kwamba sisi misheni yetu ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni tunautafuta ni pamoja na kufanya kazi pamoja na Bwana. Mungu ametupa mamlaka na nguvu, tuzitumie kwa ajili ya kujenga ufalme. Tunapokusanyika mahali hapa, lakini pia kuna watu ambao kule wanatakiwa wamuone kupitia wewe, wamuone Bwana kupitia wewe. Bwana amekuamini. Ili utakapokwenda mbinguni mwambie Bwana, neno lako lilisema nendeni kokote mkayahubiri neno kwa kila kiumbe, kwa kila taifa, kwa kila jamii, kwa kila kijiji. Bwana, ninaomba taji. Mpenda sana mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni mwanzishi wa AIT Moses Kulola. Nafikiri baadhi tulikwenda pale nyumbani kwa kijana wake, ambako siku ambako alikuwa anataka kuondoka, Bwana alimtokea kama masaa matatu pale. Tulikwenda tukaona hiyo eneo. Mnakumbuka watumishi wa Mungu mle ambao tulipata nafasi ya kwenda pale Chanika. Ametembea kijiji kijiji kwa kijiji, Akasema nitakapofika mbinguni nitamdai Bwana taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahusiano yasiyo na utakatifu aina yote tuyakatae, tufuate haki, upendo, amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mambo gani ambayo neno linatusaidia kukataa? Tunakataa kila fursa za udanganyifu, fursa zote zinazoonekana ambazo ziwe ni fursa zinakuja kwa mtindo wa kila namna, ambazo ndani yake zina hila. Si kila fursa tunayoiona ni ya Mungu, inatoka kwa Mungu. Nyingine imeweka ina udanganyifu ndani yake, ni mtego wa kuweza kuukamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakataa kila fursa inayokuja ambayo haimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhuluma, kuvunja sheria mbalimbali ambazo zinakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, haki ya Mungu, nazo tunatakiwa tuzikatae. Sheria ya serikali imeweka utaratibu fulani, basi hakuna sheria yoyote ambayo Mungu anakuwa ameiruhusu, si ndivyo? Serikali yote anakuwa ameruhusu, basi kila katika jamii tulipo tunahitaji kufanya yale mapenzi ya Mungu. Tukifanya katika sheria ya Mungu, na maana tutakuwa tumempendeza Mungu pia. Mistari 10 na ule mstari wa pili nasema, hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa na mauti. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Fursa inaweza ikawa katika namna yoyote ambayo si ya kumpendeza Mungu, lakini Biblia inasema kwamba hazina za uovu hazifaidii kitu, ndio zitakunufaisha kwa kitambo tu. Amina. Amina, watu wa Mungu. Tunatamani kuwa na maisha mazuri, tunatamani kuwa na mafanikio, tunatamani kuwa na biashara nzuri, tunatamani kustawi sana. Lakini Mungu ameweka utaratibu wa watu wake wa namna ya kustawi. Alafu dunia nayo ina utaratibu wake namna ya kustawisha. Kwa hiyo mambo ambayo yasiyofaa yanayokwenda kinyume na utaratibu wa Mungu, nasema tunayakataa. Faida ya muda mfupi haiwezi kulinganishwa na gharama ambayo utaipoteza ya ambayo ya kuwa pamoja na Kristo. Ushirika na Kristo utapotea kwa sababu ya faida ya muda fulani. Kwa hiyo jitahidi kupima hiki ninachokifanya ni sawa, ninachokifanya, ushirika wangu na uhusiano wangu na Mungu ukoje? Uhusiano wangu ni wa muhimu zaidi kuliko kinachokifanya. Ni binti unashawishika kwa vijana, kijana anakuja kukulaghai. Hebu angalia ushirika wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na Mungu. Ni kijana, hebu angalia uhusiano wako na Mungu, una thamani zaidi kuliko hao wengine. Ukipoteza uhusiano na ushirika, hata unakuja kumuomba Mungu, kuna kitu kitakuwa kimepungua kwa sababu umekosa uaminifu mbele zake. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kwa hayo machache leo nitamani tujiangalia machache, halafu tuombe Bwana. Sasa tunaomba tusimame sasa, tusimame. Naomba tutaisogeza kidogo pembeni, usitoe. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe
Nani
Nani kama wewe?
oh, ni nani kama wewe Bwana Yesu?
Nani kama
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama
Tunasema hakuna mwingine kama wewe, siku zote hakuna mwingine kama wewe. Tunaimba hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Kipenzi chetu Bwana, hakuna kama wewe.
wewe Bwana?
Tunasema hakuna
Kuna
mwingine kama wewe. Duniani na mbinguni hakuna mwingine.
kuna kama wewe Bwana,
Tunashuka hakuna
kuna mwingine kama wewe Bwana,
mwingine. Tunasema hakuna
kuna mwingine kama wewe Bwana,
tunasema hakuna
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
mwingine. Tunaimba hakuna.
kuna mwingine kama wewe Bwana,
Mwazimishe Bwana kwa moyo wako, mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe. Tunasema hakuna
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
mwingine
Kiongozi kama wewe Bwana,
Nani kama wewe?
fariji nyakati zote Baba,
Nani kama wewe?
wa kuabudiwa kama wewe Bwana.
Nani kama wewe?
Mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana, mwazimishe Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Natamani tumwambie Bwana maneno mazuri, natamani tumwambie Bwana maneno mazuri.
Asante Bwana,
Kama
asante Bwana,
Bwana
Bwana
asante Bwana,
kama wewe
asante Bwana, asante Bwana,
mponyaji kama wewe Bwana,
asante Bwana, asante Bwana,
mwenye nguvu kama zako nani
asante
Nani kama wewe?
kama mwenye upendo na amani nani
Nani kama wewe? Asante Bwana,
Mwaminifu na mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, Bwana mfalme wa
Baba yetu, uliye mwaminifu Bwana.
asante Mfalme.
wafalme, Mungu mwenye nguvu na uwezo, Bwana wa milele, Bwana uliye mkuu sana, Jehova.
Asante Jehova, asante Jehova, asante Asante Jehova Nisi, mfalme wa amani, wewe hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna aliye kama wewe Jehova, hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna kama aliye wewe, kama wewe.
Oh, ninakuhitaji, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji peke yako, ninakuhitaji Bwana.